Kufaa, lakini damu iliniheshimisha, damu ikanipa kibali, ikaniambia songa mbele. Mimi nasema kama kuna mtu amekwambia utaishia hapo, nasema songa mbele, nyuma yako pana damu, nyuma yako pana damu ya Yesu.
Amen.
Watarusha risasi, haitafika juu yako. Watakutafuta lakini hawatakuona.
Amen.
Wataitafuta neema ulionayo, wataiona.
Amen.
Halo, halo, halo.
Yes.
Niwapatie ushuhuda kidogo. Wiki hii tu iliyoisha, wakati nimeenda huko Irungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huu ni ushuhuda wa kweli. Wakati ninaomba, ni siri nzito sana. Mama yake na kaka zake wamemleta hapo, ni baada ya kumwombea mama mmoja, binti ni mama sasa, kwa sababu amezaa mtoto mmoja. Alipofika darasa la saba alipigwa ububu, akaacha kuongea tangu mwaka huo mpaka akapata mimba, akaolewa. Mzungusha kwa waganga, akamwambia ameshaka kuwa hivi. Wakati namwombea akatamka, namwambia ye, sema Yesu, nikamlazimisha sasa kwa damu ya Yesu, sema Yesu, na mimi safi. Bwana asifiwe. Wakati anatamka ule ushuhuda, watu wakaenda kumwambia mtu mwingine, wakaenda kumwambia mtu aliyeugua miaka 3, nilisema hapa, ameugua, analalaga ndani, akitolewa nje anabebwa kwenye mfuko, anawekwa, wamemtengenezea kitu huko, akikojoa na kujisaidia yawe humo. Nyinyi mnafahamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa wakati ninafanya maombi, Mungu nikaanza na imani, nikamwambia yule mleteni yule mama hapa. Wakati anamleta anamweka chini. Mama yake akaanza kulia. Ndugu zake wakaanza kulia kwa sababu nilipoanza kumwombea hali yake ikawa mbaya zaidi, ni kama amemleta kumuua. Wakati ninamwombea yule mama analia. Nilipoomba kama dakika 30, niliposema inuka binti, inuka binti, inuka, inuka. Wakati nasema mara ya tatu, binti akainuka.
Amen. Amen.
Hicho hakikushangaza, kilichoshangaza ni mama yake kunyamaza kimya, alafu akarudi nyuma. Wakati arudi nyuma, ananiambia kwamba ugonjwa huu mama yake ni mhusika aliyemleta kwangu. Nafikiri mliona kwenye YouTube yetu. Nani ameona kwenye, nani aliona? Wakati huo mama tunamuinua, barikiwe sana kijana. Alipoinuka mama yake akanyamaza, kile kilio machozi akawa mjanja mjanja. Anashangaa wakati unamleta anajua hata kuinuka hawezi. Biblia inasema wakati mwingine adui yako ni wa nyumbani mwako. Kuna mtu ameharibu maisha yako ni wa nyumbani mwako. Kuna mtu anatesa maisha yako ni wa nyumbani mwako. Usiye mbaya. Wakati mwingine familia yako inaweza kufanyika mateso bila kujua. Nilitumia hekima ya Mungu kwa sababu ndani yangu nilisikia hasira iliwaka, lakini Mungu akaniambia sio majira ya kusema. Kwa hiyo wameenda mpaka neno na mama yake hajui kilichotokea, ila Mungu ndicho alichoniambia. Yoyote anayewinda maisha yako, Mungu akamfedhehesha katika jina la Yesu.
Amen.
Yoyote anayekutafuta usiku na mchana, Yesu akamfedhehesha katika jina la Yesu.
Amen.
Na tutatumia damu ya Yesu, tutatumia damu ya Yesu.
Amen.
Tunapoamka taja damu ya Yesu, unapotembea taja damu ya Yesu, unapoenda nyumbani taja damu ya Yesu, unapokula taja damu ya Yesu, unapoingia na kutoka taja damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Mama yangu yuko wapi? Kijana mmoja akashuhudia akasema, mchawi mmoja alikuwa ni kama wa pili Afrika. Acha hao unaona makibaka wachawi wa kibaka hao. Ni makibaka tu. Na tunawabomoa awamu hii katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna mchawi na kibaka.
Mtu anakuja kukalia na acha hapo milioni 5, si kibaka huyo. Yaani alafu milioni 5 wakati mwingine ana njaa, ndio maskini wa mwisho. Hao ni mabaka, sio wachawi. Alikuwa mchawi wa pili, amekula paka, ametoa mtoto wake akamweka kwenye friji, paka anakufa, anatoa kafara kwenye friji, paka akaganda mtoto wake ili apande cheo. Nani aliwahi fanya hivyo? Si wanatafuta watoto wa watoto wao. Mjukuu wake ndo anamnanilii tena, bado kadogo akanatia, anakachukua tena anakakandamiza, kanakufa, ndio anaenda kutoa sadaka. Au vibaka. Sema wapigwe vibaka kwa jina la Yesu.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Huyo anayekutisha usiku unaota na ndoto ni kibaka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni kakibaka tu wako. Na wewe ndio unaogopa kibaka. Unakuta jicho.